E bwana, pata picha huko Moscow kwenye uwanja wa Luzhniki ukiwa mmoja kati ya mashabiki 80,000 kumshuhudia Messi kwenye 18 kwenye kombe la dunia la FIFA 2018 Urusi. Au vuta hisia, inakuwaje ukiwa ndani ya uwanja wa St Petersburg na mashabiki wengine 67,000 wakati Cristiano Ronaldo akiwaharibia. Yote haya yanawezekana kwa kutumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
Tumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
kulipia bidhaa na huduma sehemu zote inapokubalika, iwe madukani, kwenye mgahawa au mtandaoni, na upate nafasi ya kujishindia safari iliyolipiwa mwanzo mwisho na CRDB Bank kwenda kushuhudia kombe la dunia la FIFA 2018 litakalofanyika Urusi. Mshindi mmoja kutangazwa kila wiki. Tumia zaidi upate nafasi kubwa zaidi ya kushinda, na kama huna kadi ya Tembo Card Visa,
Tembelea tawi lolote la CRDB Bank na ufungue akaunti ili upate Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa leo. CRDB Bank, benki inayomsikiliza mteja.
Kwa hiyo karibuni, hapa ndio nyumba yetu Tanzania Yangu Entertainment. Tumeona tuanze na mradi wa hostel, na huu mradi kama mlivyopita mmeona eneo ni kubwa. Tumeanza kwanza na vyumba 8 vilivyokamilika. Hivi vimekamilika tayari sasa kwa kukaa tu wanafanya malizia finishing ya rangi.
Mhm.
Nafikiri sasa viko tayari kila kitu, maji, kila kitu, umeme, kila kitu.
Mm.
Huu mradi tumeutengeneza kwa ajili ya kusupport huduma za jamii.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hosteli humu watakaa watoto, kila chumba watakaa watoto 4.
Mm.
Ni vya kisasa.
Mhm.
Kwa tunategemea mradi huu utakuwa unaingiza si chini ya milioni 10 kwa mwaka.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini kama tunaweza tukapata si chini ya milioni 10 kwa mwaka, ina maana tuna uwezo wa kusaidia jamii kwa namna ambavyo tutajipanga kuipanga hiyo bajeti yetu ya milioni 10 kwa mwaka.
Mm.
Kwa hiyo source ya kwanza Tanzania yetu, pamoja kwamba vijana mtakuwa ni sehemu yenu, tunatengeneza eneo la kufanyia mazoezi huko, eneo la kufikia, kwamba mkifika mtakuwa na vyumba vyenu wenyewe, kwamba mkiwa Mbeya mnatangaza uzalendo, pa kulala patakuwepo, pa kula patakuwepo.
Mm. Mhm.
Hii nyumba ni kwa ajili ya kusapoti huduma za jamii, elimu na afya. Kwa sababu mimi ni mdau, kwa hiyo niliona tutafute mradi ambao Tanzania Yangu Entertainment itaweza kwenda nayo sasa. Maana walizoea Mwaselela anasapoti na shule tu. Sasa tumetoka kwenye shule tumeleta mradi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndio maana tumeonyesha ili ueleweke kwamba wanaanza rasmi sasa kuingia watoto semester hii.
Mm.
Kwa semester hii tunategemea kupata hela ambayo itaenda kwenye jamii kwa pamoja na hela ambazo tutaendesha matamasha, kwa tutaupeleka uzalendo mzee kwa hiyo source tunayo MCPP.
Mm. Eh, kabisa nimeiona.
Si hatuokotezi hela.
Eh, hela ilikuwa ipo pale.
Hela iko hapa. Kwa hiyo watu wasema tumeokoteza au tumepewa na mtu hela.
Eh. Ah, ah, hapana.
Tumeitafuta, tumejenga, tumewekeza, tunaichukua hela yetu tuliyowekeza, tunarudisha kwenye jamii.
Ehe. Mhm. Mhm.
Huo ndio mfumo ambao tunauleta.
Kabisa.
Au unasemaje?
Yes, na huo ni mzuri mheshimiwa, na mimi nafikiri vijana wamekuwa wanajua sehemu ambayo wanaishi au sehemu ambayo wanakaa waende wakasome.
Karibu MCPP.
Wengi unakuta inabidi akae chuoni huko muda mrefu, kwa sababu nyumbani watu wanakaa labda tuseme chumba kimoja labda cha familia, kwa sababu watoto wengi sana wanaokaa kwenye baadhi ya mitaa unakuta wamepangwa kwenye nyumba za familia, unakuta kile chumba hakisapoti mtoto kusoma. Lakini kwa wewe mdau wa elimu Misongele Mwaselela ambaye uko na shule tatu na shule nyingine iko huku, una nafasi nzuri ya kuhakikisha kila kijana anayekaa umeandaa mazingira mazuri ya watoto kusoma. Kia na nzuri, sehemu nzuri za kuoshea vyombo kama hizo, umeone sehemu za kulala ziko vizuri, marumaru iko vizuri, yani safi, yani ni sehemu ambayo kwa kweli una feel na mazingira ina support kama mtu anaweza kutoka nje akapumzika kidogo na nini na akafanya vizuri.
Za kuoshea vyombo ya.
Kwa hiyo huu ni mradi mzuri na ni upendo wa pekee. Tunajua Dodoma kule kwetu kuko na vyuo vingi, Dar es Salaam kuko na vyuo vingi, lakini kwa mtu kama wewe kuamua kwamba ninapojenga hostel nitaijenga Mbeya, ni mapenzi ya dhati ulionayo kwa wakazi wa Mbeya kwamba wengi wafanikiwe na wafikie mbali, kwa sababu mkoa huu utainuliwa na kila ambaye yupo chini.
Kwa hiyo tunawakaribisha wanavyuo na nyinyi waandishi wa habari, tukiwahoji tutakapokuja tukimaliza yote lakini saizi imeisha.
Kabisa.
Yaani saizi imebakia Siku 3
Mm.
iwe tayari imekabidhiwa.
Iwe tayari. Kwa muda sio mrefu hapa watu wanaanza kuona.
Siku 3 ndio wanamalizia tu, kwa sababu kila kitu kipo.
Na inakuwa mm.
Umeona maji, unaweza kuona kuna maji, kuna nini.
Mhm.
Na kwa nini tumeweka conducive environment au mazingira rafiki ya mtoto?
Mm.
Kwa sababu nilifanya tafiti nikaona Mbeya wanajenga hostel, lakini kwa watoto wa kike, kwa sababu hii hostel itakuwa ni watoto wa kike tu, ni girls tu.
Mm. Mhm.
Watoto wa kike wanaishi katika mazingira hatarishi sana.
Mm.
Wanaishi, wanakuwa mtu anapanga kwenye nyumba na mwenye nyumba yuko hapo hapo. Kwa hiyo wakati fulani kuna ugomvi unatokea kwenye familia ya mama mwenye nyumba na ndugu zake.
Mm. Mm. Mm.
Yule mtoto kinamwasi kisaikolojia, anaacha kujifunza namna ya kupata degree yake nzuri, kujifunza kupata diploma yake vizuri, hata certificate yake vizuri, lakini anaanza kujifunza somo jingine.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kama ulivyosema jana kwamba baada ya kuanza kusikiliza anaanza tena kujifunza ugomvi.
Eh.
Kwa akiwa darasani, baada ya kuanza kumsikiliza lecture anasikiliza, lakini hapa atatulia.
Ehe. Eh. Ni kweli.
Mazingira ambayo tumeweka huko nyuma, kuna eneo ambalo litakuwa la kusomea tu.
Eh. Ehe.
Kwa hiyo wale watoto wa kike wakija watakuwa na sehemu ambao wanasomea kabisa.
Kabisa. Unajua mimi mheshimiwa, nilivyoona wewe upo na shule ya Sierra, upo na shule ya Jordan, upo na shule ya Patrick Mission.
Patrick Mission.
Nikajua kwa mtu kama wewe ndio mdau ambaye ukitengeneza utazingatia kwamba mtoto anasoma kuanzia shule ya msingi utakayoifungua hapa aende vizuri mpaka afike chuo. Na mimi najua kwamba kwa inshallah Mwenyezi Mungu lazima atakujalia siku zijazo, najua lazima utakuja chuo kufungua pia, ili mtoto kuanzia chini sasa mpaka juu, ndio maono yetu
Ndio mpaka juu. Ndio maono yetu. Maono yangu nafikiri Mwenyezi Mungu akitujalia ni mpaka chuo. Kwa sababu eneo ambalo tumepata la Mbeya ni kubwa, litatosha mpaka chuo.
mpaka chuo ni kubwa.
Kwa tunaamini kwa chuo chenyewe ni cha sanaa kitakuwa.
Kwa hivyo sasa mheshimiwa, sasa hivi watakuwa wanakaa mtoto mmoja shilingi ngapi?
Chuo cha sanaa hapa ni 250,000 kwa semester.
Bwana, 250,000 kwa semester. Umeona?
Kwa hiyo kwa bei rahisi kabisa.
Yaani bei rahisi kabisa.
Chumba standard, huwezi kupata chumba kama hiki. Kwa wazazi wanafahamu.
Ni kweli.
Naamini wazazi ambao wamesoma katika mfumo, kwa wazazi sasa wa mkoa wa Mbeya sasa, wale wa mkoani walikuwa wanasema hatupati standard hostel. Tumewaletea hiki hapa, kitu hiki hapa.
Tumewaletea mzee madirisha ya kusukuma yale ya vioo.
Kitu hiki hapa. Yani madirisha umeona yenyewe hapa ni aluminium full.
Ya kusukuma aluminium unasukuma inateleza.
Full. Like chini mtoto anaweza chini full.
Marumaru. Ruksa mtoto kuanguka.
Chini umeona hapa tulipowekea. Anaweza akasomea hapa. Hii ni transparent bati.
Akasomea hapa kama ameenjoy.
Hakuna sehemu ambapo wameweka kama hivi, ni mimi hapa.
Basi watu wanabadilishana mawazo. Kwa sababu tunaelewa elimu inataka nini.
Transparent na kwa watoto wanaweza hapa tunawekea TV kubwa.
Mtoto akisoma anataka nini? TV unaweka hapo.
TV na wifi.
Kwa taarifa ya habari inaonekana ndani.
Direct.
Kama hata watawahi na kombe la dunia wataangalia.
Na kombe la dunia tunawekea kombe la dunia.
Vitu vinarudi hapo.
Kwa hiyo ya ni Tanzania yangu Entertainment Hostel.
Hii itakuwa na jina hii au tu hostel? Hostel. Tanzania yangu Entertainment Hostel. Sawa. Sawa. Bwana, yaani
Maanake nataka tubebe mkoa wa Mbeya. Unajua watu hawajiamini. Mimi nataka nionyeshe kwamba Mbeya tunajiamini na kuna vijana wanaweza wakafanya jambo tofauti.
Naam. Kabisa.
Na unapotaka kufanya jambo sio ufanye lile ambalo wenzako wanafanya. Wewe unatoka tofauti kidogo, unaboresha kwenda kama alivyotuambia nani mkuu wetu wa mkoa Amos Makalla kwamba Mbeya ina watu wengi na inatakiwa tu kuwarudisha.
Basi.
Mbeya ina watu wengi, inatakiwa tu kuwarudisha vipaji, wabunifu.
Wengi.
Leo nafikiri nimeanzisha hili wazo, naamini wengi wataleta mawazo mengine, lakini mimi nawashua, nawahakikishia mimi kama mwana Mbeya, mdau wa maendeleo, wito wangu mimi, hela yangu iende kwenye jamii.
Ni kweli. Ni kweli. Basi.
Hela tutakayoipata hapa tutawaonyesha kabisa kwamba umeona tumepata hii hela, tutaipeleka sehemu mtaiona, itajenga kitu kizuri kabisa. Sasa kama semester hii tukafanya jambo fulani, semester ijayo tukafanya jambo fulani, semester ijayo tukafanya jambo fulani, tumemtumikia Mungu.
Ni kweli.
Sisi kazi yetu ni sadaka.
Ni kweli.
Kwa sababu mimi nilipofika hapa ni sadaka ya Mungu. Mungu angeamua lolote nisingekuwepo. Na angeamua chochote nisingewaza, kwa sababu mawazo tunayofanya haya, miradi inayokuwa na buni, ninabuni sio na kurupuka, ni Mungu anaweka wazo, ananipa ujasiri, ananipa uvumilivu, ananipa subira.
Kabisa.
Kwa sababu ningeweza kuwekeza kwenye sehemu nyingine kama wenzangu wanavyofanya, lakini mimi kwa nini nawekeza kwenye elimu na nasema nitoke kwenye elimu nipe, kwa sababu naamini Tukipata hela kidogo tutaboresha vyoo, tukipata hela kidogo tutaboresha madarasa, tukipata hela kidogo tutasapoti walimu ili ufaulu upande.
Mm.
Na wengine hawaelewi kwamba hii sio mradi wa kwanza. Mimi na mradi mwingine pale kwa ajili ya walimu.
Mhm.
Nimejenga nyumba ya kwanza iko pale ambayo tunaenda kuwapa walimu watakuwa kuja ile first year.
Mm.
Iko karibu ya Iyela, karibu na sekondari.
Mhm.
Kwa tuna nyumba nyingine pale.
Mm, ipo pale.
Pale eneo ambapo mama alikuwa anakaa mama yangu, kwa sababu mama yangu ni marehemu, tuliona sasa tujenge hosteli za walimu ambao watakuwa kwa mwaka huu sasa tutaizindua na yenyewe.
Mhm. Mm. Mm.
Walimu watakaa bure, wale wanaokuja mwaka mmoja bure.
Mm. Mm.
Mwaka mwingine sasa wataanza kutafuta wao wenyewe.
Mm.
Lakini wale walimu wanaopangiwa huku shule ya sekondari Iyela, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya sekondari Iyela, tutawapa ile nyumba bure.
Mm.
Ipo pale. Na yenyewe imekamilika kila kitu.
Mm.
Yenyewe inatumika na kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo badala ya kutafuta hela kuwapa hivi, tutawapa huduma.
Mm.
Zile hela ambazo wangeweza kupanga wata save kwenye maisha yao.
Mm.
Na sisi alama tutakuwa tumechangia mchango wa elimu au mchango wa maendeleo kwenye taifa letu. Ni hatua kubwa, ni hatua ndefu.
Mm. Mm.
Ukiwa mwepesi wa kukata tamaa, unaweza kusema unafanya jambo la kawaida, lakini kwa Mungu ni jambo kubwa.
Ni kweli.
Kwa sababu kugusa jamii, ukigusa watu wana familia zao, kwa pale itakaa familia tatu. Familia tatu.
Tatu. Watatulia pale.
Watatulia pale. Familia tatu.
Tatu.
Sasa tumepunguza mzigo.
Mm.
Familia tatu maana yake ni walimu watatu.
Mm.
Walimu watatu wana uhakika wa kuishi mwaka mmoja.
Watatu.
Watawapisha wenzao tena mwaka bure.
Mm.
Kwa hiyo watakuwa wanapishana.
Mm. Mm.
Watakuwa na pishana.
Wanapishana.
Wakati huku tunatafuta fedha kwa ajili ya kusapoti miundombinu ya elimu, kusapoti vijana wetu kwenye elimu.
Mm.
Na huku kwenye Tanzania Yangu Entertainment tunaendesha matamasha kwa ajili ya kudumisha.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu ni kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara. Account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.